Ambayo ndiyo kitovu cha klabu yetu. Kwa hiyo tumetoa hiyo heshima ya kugawa tiketi 300, tiketi ambazo zitawasaidia wenzetu hawa ili wasiwe sasa na stress ya aina yoyote, wajiandae kwa ajili ya kuja kumnyoa Mwarabu. Kwa leo tutawapa tiketi 300 ndugu zetu hawa. Nitakachoomba ni kitu kimoja tu, nisimpe mtu tiketi afa akaenda kuiuza, kwa sababu hii tiketi kuna watu ambao wamekosa nafasi ya kuja kushuhudia kwenye huu mchezo, wamekulipia wewe ili uweze kwenda kushuhudia. Kwa hiyo tukikupa tiketi leo, maana yake ni kwamba Jumamosi tunatarajia kukuona uwanjani na uje mapema ili tuweze kuujaza mapema ikiwezekana, wakati Mwarabu anafanya warm up basi akute uwanja umekwisha jaa. Na hili zoezi litakuwa endelevu kwenye mechi zote za kimataifa. Tunataka sasa hivi tubebane wenyewe kwa wenyewe. Nyie mnafahamu historia ya klabu yetu, umeelewa eh? Tushawahi kupigania uhuru wa nchi yetu hii, lakini vile vile nchi yetu hii imeshapigania uhuru kwenye nchi zingine tofauti tofauti, lakini Yanga hii imeshiriki indirect. Kwa hiyo tunapotaka kusaidia mtu basi tunaanzia nyumbani. Kwa hiyo tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Mwana Yanga ambaye hana nafasi anamsaidia mwana Yanga mwenzie, anakwenda uwanjani. Kwa hiyo leo tutazigawa hapa tiketi na nyinyi wenyewe mtashuhudia.
Vipi kwa upande wa matawi ambayo hayajafika au mashabiki ambao hawajafika, utaratibu wa kuwafikishia hizo tiketi ambao bado hawajafika?
Yaani leo tutagawa hapa tiketi 300, alafu tunatoka hapa naenda Mbezi, tunagawa tena tiketi 100. Kutoka Mbezi tunakwenda Ubungo, tunakwenda Mbagala, tutagawa tiketi 100. Kutoka Mbagala tutakwenda Gongo la Mboto, tutagawa. Kwa hiyo tunakwenda yale maeneo ambayo yana watu wengi na yanafikika kiurahisi ili tuweze kuwahudumia. Mimi sigawi tiketi za kujaza uwanja wote, hii lazima ieleweke. Watu wakanunue tiketi, isipokuwa wale ambao kwa kipindi hiki ambacho tunaenda kucheza hii mechi wao wako vizuri kiuchumi, ndio mtu unamwezesha. Na hizi tiketi sio za kwangu, ni za wanayanga ambao wamezichanga ili wawasaidie wanayanga wenzao. Sio tu, imeeleweka hiyo? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna utaratibu ambao umeweka na ulisema kwamba moja ya sababu ambayo mtu atakayetakiwa apate tiketi aje amevaa jezi.
Yanga oye!
Hilo liko vipi? Lakini hapa naona kuna baadhi ya watu bado hawajavaa jezi.
Ya, ni kweli tulisema kwamba, na narudia tena na hawa wananisikia kwamba ili upate tiketi lazima uwe na jezi ya Yanga, na kama hauna jezi ya Yanga basi uwe na kadi ya Yanga, kwa sababu mimi naamini mwana Yanga tangu ambapo umeanza kuifahamu Yanga huwezi kukosa chumbani kwako kuwa na jezi ya aina yoyote ya Yanga. Sio lazima iwe mpya, lakini lazima uwe nayo hata kama ya zamani. Basi kama hivyo vyote una labda vichafu, njoo na kadi ya Yanga. Kwa hiyo hata hapa tutaangalia. Lakini pia nimesikia kwamba kuna wenzetu watani zetu wa upande wa pili na wao wameamua kuvaa jezi za Yanga na wao wanataka tiketi. Sasa kwa kuwa wameamua kuzivaa hizo jezi, basi tutawapa tiketi waje kushangilia. Sisi tunachotaka bingwa wao wanapokwenda kumnyoa Mwarabu na wao wawepo kwa ajili ya kuanikiza, waje kwa ajili ya kuishangilia klabu ya Yanga, sio kuzomea. Kwa sababu mtu anapotafuta matokeo hatakiwi kupewa bugdha aina yoyote. Sisi tunakwenda kutafuta matokeo kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo kama wewe mtu wa upande wa pili unahisi unatamani kushiriki, basi njoo uvae jezi yako, tafuta jezi ya Yanga, njoo mimi nitakupa tiketi. Tena nimewaandalia tiketi zipo zao, watakao kuja na jezi za Yanga wenzetu wa upande wa pili tutawapa kwa ajili ya kutengeneza hamasa na wao waweze kuishangilia klabu ya Yanga. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba zoezi limekwenda vizuri kama ambavyo tulitarajia. Unajua wana Yanga wamekuwa na mwamko mkubwa safari hii kwa sababu wanataka kuiona timu yao ikivuka kutoka kwenye hatua hii kwenda kwenye
Yes, bana, huu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Inki TV sambamba na Nyundo TV, kama unavyoweza kuona kwamba ni zoezi la ugawaji wa tiketi. Ni zoezi la ugawaji wa tiketi unaendelea kwenye makao makuu ya klabu ya Young African hapa Jangwani. Huyu ni JIMMY KINDOKI anaongoza zoezi hilo la ugawaji wa tiketi kwa wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamekusanyika kwenye eneo hili, na lengo kubwa wanavyodai wao ni katika moja na mbili ya kumwangamiza Mwarabu, ama naweza kusema kwamba ni kumfanya Al Hilal aweze kushindwa dhidi ya mchezo ambao unaokabili hapo siku ya 8. Wanasema kwamba kauli mbiu ya klabu ya Yanga ni iwe jua iwe mvua, kwamba lazima matokeo yapatikane, na katika kuhakikisha hilo kwamba wanaweza kugawa tiketi katika kufanya wachezaji wanachama wote na wapenzi wa klabu ya Yanga waweze kukusanyika kwenye uwanja wa Mkapa. Yes, ndio zoezi ambalo linaendelea hapo, ni zoezi la ugawaji wa tiketi. Ni hizo ni tiketi ambazo zipo ndani ya kadi.
JIMMY KINDOKI anaongoza zoezi hilo na wananchi wengi kweli kweli wamekusanyika hapa kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga kwa ajili ya kuweza kupata tiketi zao, na kama ulivyoweza kumsikia hapo awali, JIMMY KINDOKI aliweza kutangaza kwamba zoezi hili la ugawaji wa tiketi litafanyika maeneo zaidi ya mawili, na maana kwamba wataanzia hapa kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Wakitoka hapa kwa hapa watasema watagawa idadi ya tiketi 300 kama sikosei. Hapa watagawa tiketi 300. Baada ya hapa watatoka wataelekea maeneo ya Mbagala na wataweza kugawa tiketi 100, na baada ya kutoka Mbagala wataelekea maeneo ya Gongo la Mboto wataweza kugawa tiketi 100. Wanachokifanya kwamba wanagawa tiketi kwa watu ambao wanatamani wafike kwenye uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuitazama klabu yao ya Yanga, lakini hawana uwezo wa kuweza kununua tiketi. Kwa hiyo kubwa zaidi hapa ni kuwapa tiketi wale watu ambao hawana uwezo. Wananchi ni wengi kweli kweli wamejitokeza klabuni hapa kwa ajili ya kuweza kupata tiketi hizo, na lengo kubwa ama sababu au kitu kikubwa ambacho kinafanya watu wapate tiketi ni viwili. Kwanza, lazima huwe mshabiki wa klabu ya
Msafara huo wa klabu ya Young African, na hapa tupo katika makao makuu ya klabu ya wanajangwani hawa Young African, na huu ni mstari ambao JIMMY KINDOKI akiwa anagawa tiketi hapa katika makao makuu ya klabu ya Young African. Watu ni wengi wameweza kujitokeza hapa, ni kusubiri ni ugawaji wa tiketi ukiwa unaendelea. JIMMY KINDOKI amesema kwamba ni takriban ya tiketi 1000 zimeweza kuwepo hapa. Kwa hiyo ni tiketi 1000 zipo hapa, na hata tukiangalia atmosphere ya watu bado watu naona ni wachache, watu ni wachache lakini tiketi zipo nyingi. Na JIMMY KINDOKI yeye amesema kwamba hili zoezi limeanza hapa, lakini vile vile hili zoezi litaendelea kwa kugaiwa sehemu mbalimbali. Amesema kwamba baada ya kutoka hapa ataenda Mbagala, napo kule ataenda kugawa tiketi. Lakini watu hapa wameweza kujitokeza hapa wameweza kujitokeza hapa na watu wakiwa ni wengi kidogo wameweza kujitokeza. Na huyo ni mwanamama amesema kwamba yeye anataka tiketi. Kwa hiyo huyo ni tiketi Mama Manji huyo amesema kwamba
Nampiga Mwarabu na namuua. Nampiga 4 taifa.
Mama Manji, umejipokelea tiketi kutoka kwa JIMMY KINDOKI.
Nimepata tiketi, nimechukulia wanangu mishakata, lakini hii nachukulia wanangu. Nataka wanangu wote tukuye tunafunga mlango wote taifa.
Kwa jinsi ambavyo mchezo unavyouona, Mwarabu anakufa.
Tena Mwarabu anakufa nyingi sana. Mwarabu anakufa nyingi sana, Mwarabu atakufa nyingi. Apokelewe na Simba. Simba anashindwa mpaka kwenda kwenye timu yake ya kimataifa kwenda kucheza kwa sababu ya Arabu. Anataka sisi tukandamize. Sisi tunampiga huyo Mwarabu aliyompokea, na yeye akienda huko anaenda kupigwa vile vile.
Mama Jimmy ameomba kwamba mkija uwanjani mshangilie mwanzo mwisho na sote kupoa.
Mimi ndugu yangu, si unajua sauti yangu hii? Mwanzo mwisho na ikauki. Mwanzo mwisho hivi ndio nakwambiaje, watoto wangu wote. Watoto wangu wote wataenda uwanjani na nitafunga mlango. Wale wanaokuja nyumbani kwangu kuangalia TV mpira wakate tiketi, wao wa Simba wakaangalie kwa masimba wenzao. Wale wa Yanga wakate tiketi, nitawahamasisha taifa. Sina mtoto atakayebaki nyumbani kwangu, wote taifa. Tunaenda kumchinja Mwarabu, anakufa, jua bado linawaka. Na amepokelewa na Simba, amepokelewa na Simba.